Waislamu. Waislamu wakiishi hivi watakuwa wametimiza ule udugu wa Kiislamu na wala hawatapata tabu kwa mmoja wao yoyote, kwa sababu kila mmoja atauona Uislamu katika maisha yake na atawaona Waislamu katika maisha yake. Leo hii tuna haki ya kuwa kwamba sisi ni walezi wa watoto wote wa Uislamu. Muislamu asiridhike kwa sababu yeye mwanawe kaweza kumpeleka shule, walhali Waislamu wanajua kwamba yuko mtoto wa ndugu yao Muislamu ameshindwa kwenda shule kwa sababu ada hana. Waislamu hawa wakiona lile haliwahusu bado hawajatafsiri sawasawa innamal mu'minuna ikhwa. Wakiona linawahusu wamejenga tofali imara la umoja na mshikamano wa Waislamu, kwa sababu mtoto huyo akisaidiwa na Waislamu akapata elimu yake kwa msaada wa Waislamu, akifika kule mbele hamtapata tabu kumkumbusha, bwana, ukumbuke Uislamu, wakumbuke Waislamu, changia Uislamu, hamtapata tabu. Lakini ikiwa matatizo yake ni ya yake yeye na wazazi wake, lakini akikuwa akafanikiwa na jambo, ndio mnajikusana kwenda kumkumbusha Uislamu, atapata tabu kuelewa nini maana ya Uislamu na atapata tabu kuelewa udugu wa Kiislamu. Innama almu'minuna ikhwa. Udugu maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu lilmuslimi kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Ukitaka kujua udugu wa Kiislamu, kama mfano wa mwili hamjauelewa sawa sawa, chukueni mfano huu wa jengo, kwamba Muislamu kwa Muislamu ni mfano wa jengo, sehemu moja inaipa nguvu sehemu nyingine. Uimara wa ukuta ule unapewa nguvu na ukuta huu, na unapewa nguvu na ukuta ule, na ukuta ule unapewa nguvu na ukuta huu, na ukuta huu, na ukuta huu unapewa nguvu na ukuta ule, na ukuta ule. Hiyo ndiyo hali ya jengo, na hiyo ndiyo hali wanayotakiwa kuwa nayo Waislamu. Waislamu wapeane nguvu wao kwa wao, na kupeana nguvu wao kwa wao maana yake waone Waislamu jambo la mmoja wao ni jambo lao, seuze jambo la Kiislamu. Jambo la mmoja wao ni jambo lao, seuze jambo la Uislamu. Na hili ndio kila siku tunalisema, kufeli kwa Waislamu kuko kwetu sisi wenyewe, tusimtafute mtu wa kumsingizia. Mfano mdogo sana, mfano mdogo sana, Waislamu wa nchi hii kama tungeweza, na tuna haki ya kuweza kusajili watu milioni 1 Tanzania nzima, mikoa 26 hii ya Tanzania bara chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, tungesajili Waislamu milioni 1 katika mikoa 26, Waislamu milioni 1, kila mmoja akawa tayari kutoa shilingi 333 na senti 33. Kwa ujumla sema shilingi 350, lakini 333 na senti 33, shilingi 33 na senti 33 ni kitu gani? Ni pesa ambayo ukimpa mtoto wa nasari, kama ana tabia nzuri atalia, na kama ana tabia mbaya atakutupia, kwa sababu anajua ni pesa isiyomsaidia. Akitaka kitu kule chini kabisa atakipata kwa 500, 400. Kwa unapo 333, mtoto wa nasari, mtoto wa kindergarten anajua haimsaidii, lakini inna Allaha ma'al jamaa. Hizi 333 na senti 33 kwa kila siku moja, kwa siku 30 inazalisha shilingi 9,999. Kwa kanuni ya round figure hiyo ni shilingi 10,000. 10,000 ina sifuri 4. Milioni moja wale watu kuna sifuri 6. Sifuri 6 na sifuri 4 ni sifuri 10. Sifuri 10 ukitoa sifuri 9 ni bilioni, na hii 10 maana yake ni bilioni 10 kwa mwezi. Watu milioni 1 wanatengeneza bilioni 10 kwa mwaka mmoja, wanatengeneza bilioni 120. Bilioni 120 kwa shilingi 333 ambayo mtoaji haimuathiri lolote, lakini inna Allaha ma'al jamaa, zikiwa kwa pamoja ni nyingi na zinafanya kazi kubwa, kwamba wewe katika riziki aliyokuruzuku Mungu kwa siku nzima itolee dini yake shilingi 333 na senti 33. Achana kule Dar es Salaam, parking ya saa moja shilingi 500 kwa siku unatoa mpaka 3,000 kwa sababu ya parking tu. Achana na kodi za taka za shilingi 10,000 10,000 kila mwezi. Toa shilingi 333 na senti 33 kwa ajili ya dini yako, maendeleo ya Uislamu wako na Waislamu kama jamii. Tukifanya hivyo, tunakuwa na uwezo wa kutengeneza bilioni 120 kwa mwaka. Bilioni 120 ni mradi gani mtakaoutaka alafu mfeli? Utakuwa ni watu wa kukutana tu. Mjadala utakuwa sio pesa, mjadala itakuwa mwaka huu tufanye nini? Basi ndio mjadala. Mwaka huu kuna pale bilioni 120, mwaka huu tufanye nini? Mwaka huu itakuwa ni hospitali maalum kule Shinyanga, gharama zake ni bilioni 20, hospitali maalum kule Shinyanga. Lakini mwaka huu kwa sababu tunaweza kutengeneza shule moja ya sekondari kwa bilioni 3, tuna uwezo wa kutengeneza shule 10 za sekondari tukazianza, kwa sababu itakuwa ni bilioni 30. Kwa shule 10 tunaweza kuzigawa katika maeneo 10 mbalimbali nchini. Lakini pia tunaweza kutengeneza zahanati moja kwa bilioni 1, zahanati kwa bilioni 1 pamoja na vifaa vyake, zahanati. Kwa tunaweza kutengeneza zahanati 10 maeneo mbalimbali. Lakini tunajua kwamba tuna watoto wetu, watoto 100 wameweza kupata sifa ya kwenda chuo kikuu, lakini hawana uwezo. Wanataka kila mmoja milioni 200, milioni mbili mbili au milioni moja moja kwa mujibu wa ada. Itakuwa kazi ni kupanga mipango, kwa sababu pesa ipo. Na ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyouendesha Uislamu, kwa sababu Waislamu walikuwa tayari kuuchangia Uislamu wao. Alladhi yuti malahu yatazakka, ameelezwa Amirul Mu'minin Abu Bakar radhiallahu anhu anatoa mali yake kwa kujitakasa, Kwa.